Has done.
Na nataka niseme, tazama kile Bwana ametenda,
For he has done great things.
maana ametenda mambo makuu.
Amen.
Amen.
As I stand here today
Ninaposimama hapa leo
to bid farewell to my beloved husband,
ili kumwaga mume wangu mpenzi,
the general of the armies of the Lord,
jeshi mkuu wa majeshi ya Mungu,
Apostle Edwin AGOGO,
Apostle Edwin AGOGO,
a powerful man of God,
mtu wa mshujaa wa Mungu,
a great leader indeed,
kiongozi mkuu,
a pastor who has pastored me,
mchungaji aliyenichunga,
my greatest friend,
rafiki wangu mkubwa sana,
a man who is firm,
jamaa mwenye wa kusimama wima,
a man who does not take no for an answer,
jamaa ambaye hasemi la kama jibu,
a man who loved me the way I was,
jamaa aliyenipenda vile nilivyokuwa,
a man who loved his children.
jamaa aliyependa watoto wake.
When you look at Apostle AGOGO,
Unapomtazama Apostle AGOGO kati usoni mwake anaonekana ni jamaa anayemaanisha sana, anaona jamaa anayetisha,
in his face, he looked so serious and he looked so scary. But the man was such a loving man.
lakini alikuwa ni mtu amejaa upendo.
And I am what I am because of what he has done.
Mimi niko jinsi nilivyo kwa sababu ya kile amefanya.
He has a soft spot for me.
Yeye ana roho iliyonyooka kwangu mimi,
And the things that you hear me teach,
na kila unachonisikia nikifunza,
those things he's the one who has imparted in me.
hivyo vitu ni yeye amevipachika kwangu,
And the God that you see in me,
na kizuri unachokiona ndani mwangu,
everything he has put there.
chochote kile ni yeye ameiweka pale.
When I look at Apostle AGOGO,
Ninapomwangalia Mtume AGOGO, yeye ni mume wangu, rafiki wangu, yeye ni baba yangu, yeye ni mjomba wangu, ndugu yangu,
he is my husband, he is my friend, he is my dad, he is my uncle, he is my brother, he is the person, he is the to-go-to person.
yeye ndiye mtu wa kumwendea.
And I want to thank God because of his life.
Hata hivyo nataka nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yake,
And I want to thank God because he caused our ways to meet.
na nataka nimshukuru Mungu maana alisababisha njia zetu tukakutana,
And I want to thank God because God never makes a mistake.
na nataka nimshukuru Mungu maana Mungu kazi yake haina makosa.
A lot has been said,
Mengi yamesemwa,
but the Lord is God.
lakini Mungu bado ni Mungu.
Amen.
Amen.
I want to register my appreciation
Nataka niwasilishe shukrani zangu
to all the men of God.
kwa watumishi wa Mungu wote.
I see all our friends.
Naona rafiki zetu wote.
I see our friends from the US.
Naona rafiki zetu kutoka Marekani.
I see our friends from Tanzania.
Naona rafiki zetu kutoka Tanzania.
I see our friends from Uganda.
Rafiki zetu kutoka Uganda.
I see our friends from Rwanda.
Rafiki zetu kutoka Rwanda.
I see our friends, some there's a representation from Burundi.
Kuna uwakilishi wa Burundi hapa.
I see the friends of my husband.
Naona rafiki za mume wangu,
And they have been a long time friends.
na wamekuwa marafiki kwa muda mrefu.
And we work together.
Tumetembea pamoja
And the Lord has been good to us.
na Bwana amekuwa mwema kwetu.
The Lord has been good to us.
Bwana amekuwa mwema kwetu.
When I see you here,
Nikikuona hapa
I'm so much encouraged.
niatiwa moyo.
Oh, I see Bishop Wandera.
Namuona Askofu Wandera pale.
God bless you, man of God.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
We don't have time to introduce you.
Hakuwa kuna muda wa kukutambulisha.
I've seen Bishop Mbaya here.
Nimeona Askofu Mbaya hapa.
And I've seen my friends.
Nimeona rafiki zangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You people are such amazing people.
Nyinyi watu ni watu wa kushangaza.
Amen.
Amen.
And this shows that this guy who lies here in this casket
Na hii inadhihirisha kuwa huyu jamaa anayelala kwenye hili jeneza
was a true general of God.
alikuwa ni kamanda amri jeshi.
And when you see the general lifted to glory,
Unapoona amri jeshi anainuliwa katika utukufu,
there are mantles in the sky.
basi kuna vita mawinguni.
When you see the general lifted to glory,
Ukiona amri vita anainuliwa katika utukufu,
there are mantles in the sky.
kuna vita mawinguni, kuna viwango mawinguni,
There is mantle
kuna joho mawinguni.
for whoever cares to receive.
Lakini yeyote anayejali kupokea lile joho.
And so this seed of the man of God
Kwa hivyo mbegu hii ya mtumishi wa Mungu
that is going to go into the ground is going to bear much more fruit.
ambayo inaenda kwenda udongoni inaenda kuzalisha mbegu nyingi zaidi.
I'm really proud of Gospel Center and CFNA members.
Najivunia sana Gospel Center na CFNA.
Those are my spiritual children.
Hao ni watoto wangu wa kiroho.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
And they were able to push the convention together with the planning of the laying to rest of their father,
Na wameweza kusukuma suala la kongamano pamoja na kupanga na kuandaa mipango ya mazishi
together with all the servants of God.
pamoja na watumishi wa Mungu wote.
And we want just to appreciate you.
Na tunataka tu tuwapongeze.
Can you help me just to appreciate the servants of God?
Nisaidie niwapongeze watoto
The entire CFNA fraternity, Gospel Center fraternity.
Gospel Center pamoja na CFNA nyote.
I want to tell you what the servant of God said.
Nataka niwaambie kile nilichosema mtumishi wa Mungu.
I know you're really eager to know. I don't want to go into the details of sickness and all this.
Najua mna hamu sana ya kusikia. Sitaki niende kwa masuala ya ugonjwa na mambo kama haya.
But I want to say his last words.
Lakini nataka niseme maneno yake ya mwisho.
The previous day before he passed on,
Siku iliyofuata kabla afe,
Pastor Peter traveled all the way from Mombasa.
Mchungaji Peter alitoka Mombasa akaja.
And Bishop dictated how the convention was supposed to run to him.
Na askofu akamwambia neno baada ya neno nyingine jinsi kongamano lingeliendeshwa.
And he told him to send to the administrator, Pastor Alice.
Na akamwambia apeleke huo waraka kwa msimamizi wa dada Alice.
Maybe some people were wondering why we had to continue the convention, yet our man of God has slept.
Wengine wanashangaa mbona ilitupasa tuendelee na kongamano ila hali mtumishi wa Mungu amekufa.
But that was his wish.
Lakini basi ilikuwa tamanio lake.
So the following day when I came, the day of his demise,
Siku iliyofuata nilipokuja, basi siku yake ya kufa,
I met him looking free.
nilikutana naye akiwa ana wasiwasi.
And I held him like this.
Na nikamshika hivi.
And I called him Daddy, like I will always call him.
Nikamwita daddy vile huwa namuita kila mara.
And he told me, I'm so tired.
Akaniambia nimechoka.
And he told me, tomorrow I'm going to church.
Akaniambia kesho naenda kanisani,
But you continue with the convention.
lakini nyinyi endeleeni na kongamano.
And in a short while, I was not expecting Apostle Ong'udi, because he was in Busia.
Sikuwa namtarajia Mtume Ong'udi kwa sababu alikuwa Busia.
And something funny is that at that time of the day, people were coming so many to visit him.
Cha kushangaza ni kwamba siku hiyo watu wengi walikuwa wanakuja kumtembelea.
But that day,
Hiyo siku
I was alone.
nilikuwa peke yangu.
And when he had told me that I'm going to church tomorrow,
Na aliponiambia kwamba kesho naenda kanisani
and you continue the convention.
na wewe endelea na mpango wa kongamano,
So when I was still looking at him, Apostle Ong'udi entered
wakati nilikuwa namwangalia, Mtume Ong'udi akaingia,
and put his hand on him and prayed.
akaweka mkono wake kwake na akaomba na akanyamaza.
Then he went quiet. And we were there standing, me with the servant of God.
Na tulikuwa pale tumesimama mimi na mtumishi wa Mungu.
And then I asked Apostle, is Apostle really breathing?
Kisha nikamuuliza mtume, je, mtume yuwapumua?
And Apostle Ong'udi put his hand.
Na mtume Ong'udi akaweka mkono
And he said, I think he's still breathing.
akasema anafikiri bado yuwapumua.
But my instinct told me that there was something amiss.
Lakini nikajieleza kwamba no, kuna tatizo hapa.
And so I touched him.
Hivyo nikamshika
And I ran to call the nurse.
na nikakimbia kumleta daktari.
And the nurse
Muuguzi.
pronounced that he had gone.
Muuguzi akatangaza kwamba alikuwa ameaga dunia.
So that's how he just Slept into glory.
Basi ndio vile tu hivyo tu ndio vile alilala na akaenda katika utukufu.
Praise the Lord. So I say, rest in peace, man of God.
Hivyo nasema lala salama mtu wa Mungu.
Rest in peace, my friend.
Lala salama mtu wa Mungu.
Rest in peace, my beloved.
Lala salama mpenzi wangu.
Rest in peace, my mentor.
Lala salama mwalimu wangu.
Rest in peace, my friend.
Lala salama rafiki yangu.
Rest in peace, my brother.
Lala salama ndugu yangu.
Rest in peace, the father of my children.
Lala salama baba ya watoto wangu.
You fought a good fight.
Ulipigana vita vizuri.
You finished the race.
Umekamilisha mbio.
There awaits you the crown of life the Father giveth
Inakusubiri taji ya maisha ambayo Baba anapeana
to whoever has, who waits for it.
kwa yeyote anayengojea.
Rest in peace.
Lala salama Mtume AGOGO,
Apostle AGOGO, the general of the armies of the Lord.
amri jeshi wa jeshi la Bwana.
Rest in peace, man of God.
Lala salama mtu wa Mungu.
Rest in peace, man of God.
Lala salama mtu wa Mungu.
Rest in peace.
Lala salama.
I want to thank God for all that have come
Nataka nishukuru Mungu kwa wote mliokuja
to mourn with me.
kuomboleza pamoja nami.
I had to say this first before I talk anything about the family.
Ilinipasa niseme hii mwanzo kabla niseme jambo lolote kuhusu familia,
Because to me, God is first.
kwa sababu kwangu mimi Mungu kwanza.
God is first.
Mungu kwanza,
And that's a no-go zone.
na hiyo basi haipitwi, hiyo ni hivyo hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nobody can play with that.
Hakuna mtu anaweza cheza na hii.
And so I want to thank God because of my in-laws.
Nataka nishukuru Mungu sana kwa ajili ya wakwe wangu.
And I appreciate you all.
Nawapongeza sana nyote.
Thanks for coming.
Asanteni kwa kuja.
I'm here, I'm your mother.
Niko hapa, mimi ni mama yenu.
You're most welcome.
Mumekaribishwa.
I know Bishop had a soft spot for you guys.
Najua askofu aliwapenda nyinyi watu.
It has been taking of you.
Na alikuwa anawazungumzia.
He's been taking care of you.
Alikuwa anawatunza, anawalinda.
And I know that the God that he serves
Hata najua Mungu anayemtumikia
is going to continue what he has, where he has left.
ataendeleza pale amemalizia.
My people from Mumias, some of you, I didn't even tell you about the sickness of your son,
Watu wangu toka Mumias, baadhi yenu hata sikuambia kuhusu magonjwa ya mwana wenu,
because it happened too fast.
kwa sababu mambo yalifanyika kwa kasi sana,
And I was somehow overwhelmed.
na hata nilikuwa nimeshikwa sana mambo mengi,
And I was just looking unto God.
na nilikuwa namtazamia Mungu tu.
Amen.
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 And so I know that God
Najua Mungu
makes no mistakes.
hana makosa, hafanyi makosa.
Ijambo ry'umugore we
And the Bible says,
Biblia inasema
avuze ijambo ryiza cyane.
Mungu kwetu ni nguvu na kimbilio.
Imana imuhaye imbaraga pe.
the Lord to us is strength and a place of running to, our refuge.
Ntabwo byari byoroshye,
Ni msaada utakaoonekana siku ya mateso.
ariko Yesu arahabaye.
He is our present help in times of need.
And God is near to them that whose hearts are broken.
Ejo byari bikomeye,
Mungu yuko karibu na wale ambao wamevunjika mioyo.
The death of my husband has touched me and broke my heart.
ariko uyu munsi Imana irahabaye.
Kifo cha mume wangu kimenigusa na kimevunja moyo wangu.
I'm crying, but I'm also strong in the Lord.
Nalia na pia mimi nina nguvu katika Bwana.
Praise the Lord.
Amen.
I'm mourning because it is my right.
Naomboleza kwa sababu ni haki yangu.
That's why when you see me mourn,
Ndio maana unaponiona naomboleza, ndio vile ninavyopona.
that is how I'm healing. So don't have problems with it.
Usiwe na shida na mimi.
Amen.
Amen.
And I want to say that my children are not here with me
Nataka niseme kwamba watoto wangu hawako hapa na mimi
for unavoidable circumstance. They didn't make it.
kwa sababu ambayo haingezuilika.
But I'm here, and I don't know whether the media people, you're ready for them to say something.
Na niko hapa, sijui kama wanahabari mko tayari ili wapate kuzungumza jambo.
I want to bring them just to say something before my sister reads the tribute that I wrote to my husband.
Nataka waseme jambo kabla dadangu hajasoma rambirambi ambayo nilimwandikia mume wangu.
Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza
E Bwana, E Bwana, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. E Bwana, E Bwana, E Bwana, oh, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. E Bwana, E Bwana, E Bwana, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. E Bwana, E Bwana, E Bwana, utukufu wote Baba, tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
Praise God, everyone. This is Faith speaking. Praise God, everyone. I'm here just to thank God for this far He's brought us. It's shocking that my dad passed on, but I choose to thank God even during this hard time. And I'm trusting God for Him to take us through this, me and my brother, my family, and also the entire Gospel Center Ministries and CFNA, and to my lovely mom. Thank you for being there for Daddy. You were there for him up until the end. I just pray that God will bless you and strengthen you. And to the entire Busia bishops and pastors, thank you so much. Thank you to Mama Mary. Thank you to everyone. Thank you to my Uncle Dan. And Daddy, I love you so much, and I promise to carry on your legacy and to make you proud. Rest in peace. I love you.
Praise God, everybody. This is Philip. This was a shock, but I just want to say that I know that he's in a better place and he's somewhere where he's feeling no pain, and we all know he's preaching to the masses up there. And to my mom, I'm sending you all the love and all the strength and everything I can send you. And I just want to say thank you to everybody that's there, all the pastors, everybody that was able to attend. I know it's unavoidable that we couldn't come, but we're there in spirit. And for Daddy, we love you, and you are everything to us. And as we lay you to rest, may God just give us the strength to move forward and carry on your legacy and even take it to heights that only God knows. And to all the family, Uncle Dan, see Mama Mary there, miss you so much. And I just love everybody. Thank you so much.
Are they done? Amen.
Umemaliza?
Praise the Lord.
Amen.
I would also like to give
Amen.
I would also like to give just a thank you to Uncle Ongudi. To Uncle Ongudi and his wife for being there for family.
You've been standing with us, my mom and my dad, before we were even born. So I just want to thank God for you guys, for all the Gospel Center members, all the pastors. I thank you all. God bless you. And to my mom, I love you and I love you. And I'll see you soon. And I'm praying for you. And I know that God will take us through this. To Mama Mary, we love you. To all, Mama Mwende, everyone, my uncles from my dad's side, from my mom's side, we love you all. And God bless you.
Amen.
I'd also like to say that, Mommy, we're watching this live and you look very beautiful. You're strong. Your strength is something that I can't even describe. You're what I strive to be, and I love you so much. And I know that Daddy's up there, he's watching us, he's watching everybody, and we all know that he was, a man of few words, but I know that he's gonna be watching us and taking care of us the rest of our lives. Amen.
Does your mom want to talk?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay. If you're done, then that's okay.
Kama mmemaliza hiyo ni sawa.
Hebu tuwapigie watoto wetu makofi.
Let's clap for our children.
Amen.
Amen.
As I finish and give my sister to read the tribute that I wrote,
Ninapomalizia nitampa dadangu asome rambirambi niliyoandika.
I want to say this,
Nataka niseme hivi
that inheritance is what you leave for people,
ya kwamba urithi ndicho unachoachia watu,
but legacy
lakini sifa nzuri
is what you leave in people.
ni kile unachoacha ndani ya watu.
And this man has left a legacy in us of the fear of God.
Jamaa huyu ameacha sifa ndani mwetu ya kumtii Mungu
He literally planted the word of God in my spirit.
kabisa. Alipachika na kapanda neno la Mungu moyoni mwangu,
And I recognized him as my pastor.
na mimi namtambua kama mchungaji wangu,
And I really appreciate God
na namshukuru Mungu sana
that he has gone
ya kwamba ameenda
and left me with God.
niacha na Mungu,
And me with God are the majority.
na mimi na Mungu basi sisi ndio wengi.
Amen.
Amen.
And if I have God, I have everything.
Nikiwa na Mungu nina kila kitu.
Amen.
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 Okay, welcome, Master.
Karibu dadangu.
Thank you. I'm reading this on behalf of Mama Faustin. Tribute to my beloved husband, Apostle Edwin AGOGO. It is with a heart full of love and sorrow that I write this tribute to my dear husband, Apostle Edwin AGOGO. The pain of your passing is deep, yet my heart swells with gratitude for the life you lived, the love you gave, and the legacy you leave behind. From the very first moment we met, I knew that you were a man of purpose, a man set apart by God for his work. You devoted yourself wholeheartedly to serving the Lord, never wavering in your faith, even in the face of life's greatest challenges. Your unwavering commitment to the Word of God, your dedication to the ministry, and your passion for souls were evident in every aspect of your life. You didn't just preach the gospel, you lived it with every breath, touching countless lives and leading many to Christ. To me, you were not just an apostle, but a loving husband, an incredible father, and a compassionate friend. You cherished your family above all else, and it was in the warmth of your love and the strength of your faith that we found comfort and purpose. Your love for us was constant, steady, and boundless. You were a provider, a protector, and a guide.
Always putting us first, always with a heart full of grace and understanding. The way you loved your children, pouring into them the wisdom of God and teaching them to walk in faith is a testament to the man you were. You instilled in us the values of kindness, integrity, and service, reminding us always to love deeply and serve others selflessly. Though you have left this